إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii na fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo tupo ndani ya siku ya Aljumaa, afdal yawmin talat fihi shams yawm aljumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza afdal ayyamikum, masiku yenu bora, basi hakuna bora kama siku ya Ijumaa. Yawmun khuliqa fihi Adam alayhi salam, siku ya Ijumaa ni siku ambayo mzee Adam aliumbwa, na siku ya Ijumaa qubidha ruhuhu, ni siku pia alikufa mzee Adam. Lakini pia siku ya Ijumaa udkhila aljanna, aliingia peponi Ijumaa. Lakini pia siku ya Ijumaa uhbita minha, ni siku alitoka peponi akaja ulimwenguni. Wala taqumu saa illa yaumul jumaa. Lakini pia siku ya Ijumaa ni siku ambayo litapulizwa baragumu, angalau haijulikani ni Ijumaa ipi, lakini Ijumaa ina mambo mengi makubwa, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa siku ya Ijumaa ni siku muhimu, ni siku tukufu, kithirisheni sana kunisalia siku ya Ijumaa, kwani ijma'i umma ya wanavyuoni wanasema ibada bora baada ya kuisoma suratu Jumuiya, baada ya kuisoma suratu Kahfi, ikiwa kila Ijumaa Muislamu uje ushasoma suratu Kahfi. Sasa ibada nyingine bora baada ya kusoma suratu Kahfi ni sala ya Mtume Muhammad, ni kumsalia Mtume. Na Kwa sababu sala zetu zinapelekwa kwake. Kila mwenye kumsalia anakuja Sayyidina Jibril alayhi salam, anaichukua sala kama ile, anaenda mpaka Madina, mpaka Raudha, mpaka katika kaburi la Mtume Muhammad. Kisha anasema, tizama mtu fulani, mtoto wa fulani leo amekusalia ya Rasulullah. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kupata sharafa. Wewe Omari, wewe Saidi, wewe Wes, angalau jina lako lichukuliwe, liende lichukuliwe na Sayyidina Jibril, kisha lipelekwe mpaka mbele ya Mtume Muhammad. Lakini pia utukufu wa siku ya Ijumaa, ndio maana itakiwa tuianze kwa kuoga. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghtasil bi arba'a, Mtume wetu alikuwa akioga kwa mambo manne. Liljumaa, ilikuwa akioga spesheli kwa ajili ya Ijumaa. Wa liljanaba, pia akikutana na mkewe akioga. Waliiktisali almayit, akiosha maiti akioga. Walilhijama, na akiumika akifanya cupping sunna, akifanya chuku pia alikuwa akioga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alghuslu yaumul jumaa wajibun, kuoga ni jambo la wajibu siku ya Ijumaa, lakini pia na kupendeza kwa mavazi mazuri, hasatan mavazi meupe. Mavazi meupe haipendezi sana Muislamu siku ya Ijumaa ukaacha nguo nyeupe. Ijumaa ni jambo kubwa, lakini mbali ya yote, Ijumaa wanyama wanaitambua, wadudu wanaitambua na wanahofu nayo siku ya Ijumaa. Mimi na wewe, siku ya Ijumaa ni siku ya kukaa mbali na kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Ijumaa kuna sharafu zaman, kuna sharafu makan na nas, kuna utukufu wa nyakati wa mawasim, lakini kuna sehemu tukufu vile vile na kuna watu watukufu, na Mwenyezi Mungu vyote hivi kavifadhilisha. Miongoni mwa nyakati tukufu ni siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa ya leo nafikiri imezidi utukufu kwa sababu ndani yake tupo ndani ya mwezi mtukufu vile vile. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardh minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Katika ndani ya Suratu Tauba Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran, idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal iko miezi 12, na Mtume kasema hivyo hivyo. Katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu mno. Hii ni sharfu zaman. Mwenyezi Mungu ameifadhilisha, ameichagua miezi mitukufu, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab ikiwemo ndani yake. Ndani ya miezi hii mitukufu ndani yake kuna mwezi wa Rajab. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu, msizidhulumu. Maana ya dhulma ni kukiweka kitu si pahala pake. Msizidhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia manani kheri nyingi zitakazopatikana nyakati kama hizo. Kwa hiyo kwanza tutambue tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo Ijumaa ya leo imekutana na Rajab ndani yake. Tupo ndani ya mwezi wa Rajab. Huu ni mwezi mtukufu sana Waislamu. Ukisema Rajab ni herufi tatu za Kiarabu, herufi ya Ra, Jim na Ba. Ukisema Ra, hiya rahmatullahi allati tanzil fi shahr Rajab. Ra ya mwanzo ni rehma zinazomiminika kwa wingi kwa waja wake Allah. Ndugu zangu Waislamu, tunatafuta rehma ili ufanikiwe upate rehma. Katika ile makumi matatu ya Ramadhan kuna kumi la maghfira, kuna kumi la utaku au la itkum minan nar, lakini kuna la rahma ndani yake. Hatuwezi kuingia peponi mpaka tupate radhi na rehema yake Allah.
Rehema kutoka kwa Mungu ni jambo kubwa. Ingekuwa si rehema ya Mungu tungekutwa na mabalaa, tungekufa, tungeumia wengi. Hata ukimwona mtu ana utajiri mkubwa, ana afya nzuri, ana mke mzuri, ana watoto, hakufikia hapo isipokuwa ni rehema. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa wa rahma. Hata Qur'ani ni tiba, lakini pia ni rehema. Tunarehemewa sisi kupitia Qur'ani. Mtu akifa tunamwombea Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinuhu fil janna. Anachohitajia maiti huyu kusalimika ni rehma. Bilaks, akikosa rehema amekwisha. Nikwambie nini maana ya rehema, labda utanielewa ndugu yangu Muislamu. Mtu anaweza akakukosea, mtu inawezekana ukamdai, ni haki yako. Kwa deni tulivyoandikishiana lazima nikupeleke mahakamani, lakini uliweka bondi nyumba yako, nyumba yako itauzwa, familia yako itasambaratika, utarudi kijijini. Sikudhulumu, ni haki, ni haki, lakini naingia chumba cha rehema, natoka chumba cha haki yangu naiacha hivi hivi, naingia chumba cha rehema na kuhurumia, ili familia yako isalimike, ili usifungwe, ili usikose mke, ili usiuze nyumba, na kusamehe bure bure. Hii ni rehma, na watu wenye rehma Mungu anatafuta. Mtume katangaza, irham man fil ardh, wahurumieni waliokuwemo ardhini, yarhamkum man fis samaa, wa mbinguni watakuhurumieni. Kama umenielewa rehma. Arrahimuna, wenye huruma huruma, yarhamuhumur rahman, Mungu atahurumia. Laisa minna, Mtume akasema si katika sisi yule mtu ambaye anaamrisha mema, anakataza mabaya, anafanya hivi, lakini hawahurumii wadogo, japo anawaheshimu wakubwa. Si katika sisi. Hiyo ndo maana ya rehema. Angalia, baba alitaka kumchapa mtoto wake, lakini kaona huruma, nimemwonea huruma, nimemwacha. Sasa rehema za Mwenyezi Mungu ziko 100. Mwenyezi Mungu ana rehema 100, 99 kazizuia huko mbinguni, atatuhurumia siku ya Kiyama. Rehema moja tu kaishusha duniani. Kupitia rehema hii moja ya tarahumu albawahim, kupitia rehema hii unamkuta simba mkali, lakini kwa mtoto wake ni mrehemevu, ni mpole. Ng'ombe anaamka hovyo hovyo na kwato, lakini hamkanyagi mtoto wake, anapata rahma. Kupitia hii tunahurumiana baina yetu. Fulani ni maskini sana, hebu tumchangieni msikitini, ana matatizo. Hii ni rehma. Mwenyezi Mungu hiyo rehema moja ndo kaishusha, lakini ile rehma ndo inayotutengenezea maisha, inayotutengenezea muamala. Sasa kuna baadhi ya mawasimul khairat, miusimu mitukufu, ile rehma ya Mungu inazidi. Yani wewe kuone wa huruma juu ya mambo yako yote, kuna kipindi zile huruma zinazidi. Sasa ikikukuta huruma ya Mwenyezi Mungu, inawezekana uliishi umaskini miaka 20 iliyopita, maskini tu, madeni tu. Ikafika kipindi fulani rehema za Mungu zikakuelekea na wewe ukazitaka, hukuzubaa, ukaanza kujibebisha, kujitilisha huruma kwa Mwenyezi Mungu. Mara pale pale Mwenyezi Mungu akakumiminia rehema zake. Ndio maana wanawachuoni wakasema, ukisikia maana ya Rajab, hiyo ra ya mwanzo ni rahmatullahi allati tanzil fi shahr Rajab ila ibadihi salihin. Hii rehema itawahusu hasa waja wa Mungu wema, kwa sababu Abu Katada anasema rahmatullahi alayhi, dhambi itakaotenda katika miezi mitukufu kama hii mwezi wa Rajab ni kubwa kama unavyoona thawabu yake. Kwa hiyo mtu akiacha madhambi akajitia mwiko katika mwezi kama huu, zile rehma za Mungu zitamhusu. Ana maradhi yamemsumbua miaka nenda miaka rudi, haya maradhi yataondoka kwa sababu ya kupata mwezi mtukufu tu peke yake. Huyu alikuwa na shida, hizi shida anaweza akadiliti akafungua ukurasa mpya tu, kwa sababu ni kipindi cha rehma. Waljim jurmul insan. Lakini herufi ya pili ya ra ni herufi ya jim. Maana ya jim ni dhambi anazozitenda mwanadamu. Usishangae wewe Ukaenda motoni hivi hivi kwa sababu ya kukutiwa tu na Rajab, kwa sababu ndani ya Rajab ushaambiwa fala tadhlimu anfusakum, usiidhulumu nafsi yako kuipeleka katika liwat na shurbil khamr na utariku sala na maasi ya kila aina. Usifanye uzinifu katika mwezi kama utagombana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bei ya mwisho ni birrullah, kuna wema wa Mwenyezi Mungu unapatikana ukitaka kuvuna. Wanawachuoni wanasema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kilimo, ni mwezi wa kupanda, lakini mwezi wa Shaabani ni mwezi wa sikaya, sakiyul ma, ni mwezi wa kumwagilia. Ramadhani ni shahrul mazra, Ramadhani ndio mwezi wa kuvuna. Kwa hiyo hivi sasa ni mwezi wa kupanda kila kheri, wa kupanda kila dua. Utakuwa umechelewa sana, hata hujui leo ni Rajabu ngapi. Ikiwa hujui leo ni Rajabu ngapi, hata hujui umeomba dua gani, hata hujui umetengeneza nini. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuita Rajab, akaupa jina katika makabila ya Kiarabu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Waarabu siku hizo kila kabila aliuita Rajab Mudhar, aliuita Rajab Mudhar kwa sababu kabila nyingi za Kiarabu siku hizo kila kabila ilikuwa ina Rajab yake. Kwa sababu ndani ya Rajabu hii kipindi cha jahilia, uzito wa mwezi wa Rajab ni mwezi wake Allah. Hata kipindi cha jahilia wenzetu Waarabu wakiuheshimu sana huu mwezi, walikuwa wanapigana vita, lakini wakiona Rajabu imefika wanakoma. Hata Allah ametueleza, wanakuuliza Mtume kuhusiana na miezi mitukufu, qitalun fihi, kuna kupigana. Jibu lake likaja, dhambi yake ni kubwa sana kupigana ndani ya miezi kama hii. Kwa hiyo ilivyokuwa ikifika Rajab ndo wameanza hivi sasa vita, wanasema sasa tutafanyaje? Basi kesho tuakhirishe, tuseme si Rajab, tuisogeze mwezi ujao ndo tutafanya ile ndo Rajab. Kwa hiyo kila kabila ikawa ina mwezi wake, lakini kabila hii ya Mudhar ndo kabila ilozaa kabila la Kiquraish, ambao ndani ya Quraish ndo anapatikana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume akajalia Mudhar ule mwezi wao ndo mwezi wetu mpaka hivi sasa. Kwa hiyo walikuwa wakiuheshimu mwezi huu mtukufu wa Rajab, na katika kuuheshimu wakaupa majina 28 mwezi wa Rajab. Kwanza unaitwa Shahar Rajab, mwezi wa Rajab, na maana ya Rajab ndio hiyo nishakuwekeni. Lakini walikuwa wakiita Shahrul Asam, walikuwa wakiuita ni mwezi kiziwi au ni mwezi bubu, kwa sababu kila ukija mwezi mtukufu wa Rajab walikuwa wanasimamisha vita. Kwa hiyo ni mwezi kiziwi ambao hauzungumzi panga, hauzungumzi pita, hauzungumzi maasi, hauzungumzi jambo lolote baya isipokuwa ni kheri. Hichi ni kipindi cha jahilia na uheshimu mwezi kama huo. Sijui kipindi kama hiki kilichostaarabika tumeujua Uislamu itakuwa zaidi ya hapo. Lakini pia walikuwa wakiuita Shahrul Asab, walikuwa wakiuita Shahrul Asab, ni mwezi ambao kheri nyingi sana zinamiminika, na miongoni mwa kheri kuna qissatu waqi'i, kuna kisa ambacho kilitokea ndani ya mwezi huu, na hichi ni kisa cha Isra wal Mi'raj, safari ya Mtume Muhammad kwenda mpaka Palestine, kisha akaenda mpaka mbinguni. Kile kisa kilitokea kipindi kama hiki, lakini ndani ya mwezi wa Rajab. Abu Qatada katika Sahihi Muslim iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akiufunga mwezi wote, alikuwa akifunga ahyana mwezi wa Rajab, pahala pengine alikuwa hafungi, kuonesha ni funga ya sunna, ni funga ya sunna. Kwa hiyo pia kufunga mwezi wa Rajab ni sawa, na wengine wakasema angalau ufunge uache hata siku moja, kwa sababu kuifunga yote itakuwa ni makruhu, na wala hawajaharamisha. Alhasiri, matendo mazuri yakithirishwe na watu wasiwe na hofu kufunga ndani ya Rajab, wafunge sana, wafunge sana, ni kheri jambo kama hili. Lakini pia sambamba na hivyo, kuna siku wengine wakawa wanafunga siku ya mwezi 27, ile siku ambayo Mtume Muhammad amepelekwa Isra wal Miraj. Hakuna neno katika kufunga, kwa sababu sharia za ibada itakiwa ukifanya ile ibada ya kujitolea Iwe na mambo kama matatu au manne. Jambo la kwanza, ibada yako hiyo isiharibu ibada ya faradhi, kwamba nina ibada yangu lakini kwa kuifanya kwako ibada ya faradhi ikakosa nafasi. Lakini pia isiharibu ibada ya sunna. Kuna sunna zingine ni muakkada, lazima zifanywe. Lakini pia ibada yako isiidhulumu nafsi yako, isiwe kwa kutenda ibada hii utaumia wewe. Ikiwa haya yote hayana shida, basi fanya hiyo ibada. Miongoni mwa ibada ni kufunga. Na kwa nini watu wanafunga siku ya Isra wal Mi'raj? Kwa nini wanafanya vitu kama hivi? Kwa sababu saumu ile inabainisha musaddiq wa mukadhib. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura aliifunga, ishara ya kufurahia na kupongeza Nabii Allahi Musa kuvukishwa na kupata ushindi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha siku ile ya Ashura, na sote tunafunga. Na sisi Nabii Musa hatumaanishi ana umuhimu zaidi kuliko Mtume Muhammad. Kwa hiyo na sisi safari ya Isra imeleta matunda, imeleta sala, imeleta hijama, imeleta kheri nyingi, imeleta miujiza mikubwa. Na sisi tutaifunga kwa kufurahia kwamba leo Mtume ndo siku alikuwa akipelekwa. Ili la kwanza. Lakini na yeye mwenyewe pia alikuwa akifunga kwa sababu ya kushangilia na kufurahia siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku ya kupelekwa, wale watakaofunga pia hakuna shida, wanaweza akafunga saumu za sampuli kama hii. Lakini mbali ya yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu kwetu sisi, na siku kama hii kuifunga ni kumjali, kwa sababu kuna watu walipinga safari ya Isra wal Mi'raj, kina Utba, kina Umayya, kina Shaiba, kina Abu Jahal. Kwa hiyo pia kufunga itakupelekea ni musaddiq, umekubaliana, sio katika mukadhibu walioipinga ile safari, kwamba mimi nafunga leo ili thubuti safari ya Isra wal Mi'raj ndani ya Qur'an na ndani ya hadith. Kwa hiyo pia ni katika sehemu ya kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia inawezekana ikadondokea Ijumaa. Kwa utukufu wa siku ya Ijumaa, kuna baadhi ya siku tumekatazwa kabisa kufunga, na ukifunga unapata madhambi. Mfano siku ya Aljumaa ukaihusisha kwa qiyamu au sala au qiyamu laili au saumu peke yake, na siku ya Jumamosi na Jumapili kadhalika. So kuna siku za washirikina ndani yake, labda yaumun qablahu au yaumun ba'da, labda Alhamis kwa Ijumaa au Ijumaa kwa Jumamosi. Usihusishe ile Ijumaa peke yake. Lakini kama itatokea mimi leo ni Ijumaa lakini nitaka kufunga, lakini kufunga kwangu si kwa ajili ya kufunga kama siku ya Ijumaa, nitaka kulipa saumu ya Ramadhani na ofu yangu mimi ni Ijumaa tu, ni Ijumaa tu, utakuwa hukuihusisha, utafunga, hakuna neno. Ofu yangu ni Jumamosi, Jumamosi tu, hukuihusisha kwamba takhasus ni Jumamosi na kadhia za saumu. Kwa hiyo Isra inaweza ikadondokea Jumamosi, ikadondokea Ijumaa, kwa sababu umeikusudia Isra, hukuihusisha ile siku, pia unaweza ukafunga. Lakini la umuhimu zaidi, taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe kheri za mwezi mtukufu wa Rajab. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwata al-iman, nusikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah. Nichukue fursa ya pili kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, khasatan kipindi kama hiki, kipindi cha Rajab, na kufuata mwendo na kujipamba na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, narudia tena, maisha ya dunia yakikuendea vibaya na hata kukufuru hakuko mbali. Kipindi hiki kuna baadhi ya amali, wallahi tukizifanya amali hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia tu. Mwenyezi Mungu atatufungulia, isipokuwa hii dunia ina mambo yake. Mshikamawili moja huponyoka, na Muislamu kuitafuta dunia yake kwa ajili ya kuiandaa akhira yake, haitafuti kama asiokuwa Muislamu. Sisi tuna alwasail, sunna ya dunia ilivyo, ukiikimbiza ukawa spidi na dunia hutopata ila kile ulichokadiriwa, na hata ukiona kama umepata hutojihisi kupata, kwa sababu utawekewa mbele ya uso wako pazia la ufukara. Kwa hiyo unacho, lakini hutotosheka.
Tizameni, fanyeni uchunguzi. Matajiri wengi wamejaa diabetes, wana maradhi ya sukari, maradhi. Matajiri wengi hawapati hata usingizi. Usingizi hawapati na wanamaliza dawa zote, neema ya usingizi imewaondoka. Matajiri wengi tayari mioyo, presha zina matatizo makubwa, hawana amani, hawana furaha, na vile walivyovipata wala hawavitumii. Wana miko ya kula nyama, wana miko ya kula vitu vitamu, hawanywi soda, hawatumii chochote, wapo katika dhiki ya hali ya juu. Walienda mbio na dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akushughulishe na dunia, ili akupe balaa na dunia yako, si kwamba yule mke mzuri uliokuwa naye atakunyang'anya. Hakunyang'anyi Mwenyezi Mungu, ila ndani ya yule mke anatia moto, ndio litakuwa kaburi lako mke yule. Mwenyezi Mungu ili akupe mtihani, kwa sababu umetafuta njia sizo, si kwamba atakunyang'anya ile mali yako, anakuachia, lakini itakutia kaburini mali yako, magari yako yale yatakunyima usingizi. Muislamu hana dunia hiyo kabisa, ila Muislamu anaikimbiza akhera kwa taratibu zake. Thumma madha yatihi dunya wa hiya raghima. Hicho ndio tunachokitaka. Muislamu dunia inamjia ikiwa muraghama, ikiwa nyonge, hana haja nayo, haimshughulishi. Ana magari 20, wala pakwenda hana, wala safari nayo hana. Pesa inamjia bila taarifa, anatoa bila kuhofia ufukara, hana juhudi kubwa ya mali, lakini baraka yake ya kumletea kila kitu. Huo ndo mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia vijana wawili, nikifunga hotuba yangu kwa maneno ya mwisho, na hizi zote ni kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Rajab. Waliambiwa na shekhe lao, kila mmoja akanikamatie kivuli chake aniletee. Vijana wakaenda wakafukuza kivuli, akikamatiki kina mbio extra mile. Wakarudi mpaka kwa shekhe, akamwambia la, wallahi kibarua kikubwa, kila tukitaka kushika kimeenda mbele kivuli. Lakini wanarudi kumpa shekhe ripoti, wanaona kile kivuli kinawafuata. Tunaona vinatufuata, tukivikimbiza vinakimbia, tukirudi sasa tufanye nini? Shekhe akawaambia tilkumu dunia, basi hiyo ndio dunia kama hamjui. Ukiikimbiza huikamati hata ufanyeje, na itakupeleka pahala pabaya sana. Lakini ukiachilia mbali, ukashughulikia akhera, ukaiendea mbio, yenyewe inakufuata dunia. Sasa kuna mambo matano: dunia isogee, uisukume akhera, kwa sababu hakuna kudanganyana. Huwezi kufanya ibada sawasawa kama una njaa wewe. Huwezi kuwa na utulivu kwenye sala kama umejaa madeni kichwani. Huwezi kuwa mustakima katika dini wewe kama huna mke, utazini tu wewe. Huwezi kuacha kuwa mwizi kama hujakinai, hujatosheka, hujatosheka. Ndio maana dua ambayo Mtume alikuwa akiomba sana, Rabbana atina fid dunya hasanatan, pakawa tana tanwini pale, kila zuri katika dunia nipe. Zuri katika dunia ni lipi? Mke unayemtaka, mke mzuri, yani yule unayemuona macho yako, huyu ndio mrembo ananifaa mimi. Ukimpata utatulia, utatulia na biashara ya uzinifu kwako itakuhama kabisa. Na mke mwenye viwango, na Allah ndio katangaza, fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Iko njia ya kumpata mwanamke mzuri rahisi kabisa. Hasanatan, gari zuri. Ushakuwa mzee wa miaka 80, 70, huwezi kukaa nyumbani, utakufa na njaa muda katonge, bado unagombania na wasichana na vitoto vidogo daladala, mara umepigwa kikumbo na mwenyewe umevaa misuri. Tabu hii ni dhiki. Upate gari, tena si gari ya kawaida kawaida, gari nzuri kabisa. Huu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu kutuweka sisi. Ya ayuhannas kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wa amalu saliha. Ili si tangazo la Mtume bwana, tangazo la Allah. Jamani, kuleni vizuri, kuleni vizuri mabiriani hayo, kuleni vizuri machipsi hayo, kuleni vizuri maisha mazuri hayo, alafu tendeni mazuri vile vile. Kuna mtu ana kinai, hana haja ya kuzini kwa sababu mke wake ndani anawashinda waasherati wote. Kuna mtu hana haja ya kuiba kwa sababu anachotaka, manake kuna mtu anakula anachokitaka, sio anachokipata. Mimi na wewe na yule tunakula tunachokipata, sio tunachokitaka. Hii ndio hali. Sasa ukifanya mambo sita, Ndani ya Rajabu yatakuwa yana nguvu kuliko miezi mingine. Jambo la mwanzo kabisa, jambo la mwanzo kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab la kulifanya ili Mwenyezi Mungu aidhalilishe hii dunia, upate mapene, upate maisha, utulie katika mstari ukiwa unamwabudu Mungu. Ifikie stage kwamba hapo Maka nishakwenda, umra nishafanya, hapa sasa kwa kweli kilichobakia zaka nimetoa, ni chunge chunge nafsi yangu, nitafute sehemu za kheri, angalau nisubirie kufa kwangu. Jamani, mkiona kuna pahala kuna mayatima niiteni na mimi nitoe. Una uwezo huo, wewe hujisikii vibaya ukiona nguzo za msikiti, sijui mabati ya msikiti katoa fulani, katoa fulani, hata kikapeti kile kimswala cha kuswalia imamu hujai kuchangia. Si kwamba utake, huna. Utatuchangia 200,000 na kati, chai ya asubuhi hujaipata. Sahaba waliona mpango wa maisha ni mtu kupata pesa, mpaka akamwambia Mtume, dhahaba ahlu duthur biujur, waliondoka watu wenye pesa zao, tena wamepata thawabu kwa sababu zile pesa zao. Yusalluna kama nusalli, mbona wanasali kama tunavyoswali sisi. Wayasumuna kama nasumu, kama ni saumu wanafunga, wanazungumzia matajiri ghera hii, kama tunavyofunga sisi, tena wanachotuzidi. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wanajenga visima, wanajenga misikiti, wanalea mayatima, wanasomesha watu bure. Angalia juzi, angalia juzi, si ndio kheri sasa hizi? Angalia ni kumegee siri ili upate ghera ya pesa. Pesa zina nafasi yake kuinunua pepo mara moja. Allah mwenyewe anasema almalu mali, jannatu jannati, mali zenu ni zangu na hii pepo ni yangu, nunueni pepo yangu kwa mali zangu. Ina maana hata pepo inahitaji mali. Mtu mmoja juzi, siri ninaokupa, ananiambia Sheikh Othman, kuna bwana mmoja amejenga mahosteli, mabweni ya kisasa makubwa sana, amejenga katika chuo fulani fulani, sina haja ya kukitaja, chuo kikuu. Asema yale mabweni amekusudia Waislamu wote walale bure bure, halafu ndani ya yale mabweni wakitoka kusoma usekula wao, basi waje wasome dini. Kachukua walimu wa dini anawaweka hapo, wanasomesha dini bure na anawalipa bure. Nikasema kwa nini amefanya hivi? Asema anatafuta akhera. Kasema yule bwana, hawa watu waliokuwa wana masters, wana PhD, wako university, wana kulia za kidunia. Akasema unajua, hii ndo serikali ya kesho hii, hawa ndo mapresidenti wa kesho, humu mna wabunge wa kesho, alwizara, mna wa mawaziri wa kesho. Sasa hawa mimi natengeneza serikali yenye dini ya kesho. Angalia watu wanavyojua kuinunua akhera. Kwa hiyo mabweni natoa bure, tageti yangu wasome dini. Sasa yule bwana ananiambia, kwa hiyo kila baada ya mwezi anafanya tamasha na nasaha. Mwezi huu tunaomba uwe wewe ndio mgeni rasmi, ukazungumze na wasomi wa kidunia, wako waliomaliza msaafu, wako walifu, wako kadha. Nilimuonea wivu nikasema, katika watu wenye mali zao waliowekeza akhera, huyu bwana huyu, wasomi wote wa Tanzania ataka kuwapeleka katika dini, Allah atamtizama, hataki hata shilingi moja. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hataki hata asante ya mtu, hataki hata kulipwa. Hii ni sehemu ya mali. We saa unatuacha mbali sana. Jambo la mwanzo ndani ya mwezi wa Rajab, ili ulifanye Mwenyezi Mungu akufungulie sana kabisa. Wanasema jambo la mwanzo kabisa, kithirisha qiyamu laili. Lakini jambo la pili, lisha chakula watu, lisha sana watu, tafuta watu kunywa nao chai asubuhi, mchana kula nao na jioni kula nao, watu tofauti. Lakini jambo la tatu, siratu rahimi, unga kizazi. Tafuta koo yako, hasa kipindi kama hiki, unga kizazi. Kumbuka waliotangulia katika ndugu zako, kuwafanyia dua sana, wazazi wako watilie dua. Ili jambo la tatu. Lakini jambo la nne, kithirisha sana sala ya Mtume Muhammad. Jambo la tano, simama sana kwa msaada na watu, jitahidi sana Watu wafungukiwe kutokamana na wewe. Nimesema ni mambo sita, tutosheke na hayo. Pengine baada ya sala tukapata nafasi kidogo ya kuzungumza, lakini ikumbukwe tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab, na huu mwezi wa Rajab tukiufikiria au tukiufanya vizuri, insha Allah tutafanikiwa sana. Mimi dhana yangu na imani yangu inaniambia naomba sana dua, lakini zile dua ambazo yale ninayoyataka Mungu kanipa, naona mengi yametimia kila ikija miezi kama hii. Wakati nakuja na gari hapo, walokuwa ndani ya gari walishuhudia, nikamwambia nashukuru kwa mara nyingine tumepata hii miezi mitukufu ili yetu yaende, mazito yetu yaondoshe katika madhambi, lakini tunayoyaomba ili Mungu atufungulie. Na Mungu akiwa anakujibia dua zako, unajua wewe mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu ananijibu. Kwa hiyo siri iliyokuwepo ili tutoke, ndugu zangu, naombe tumuombeni sana Allah dua. Lakini dua ziko za sampuli mbili. Dua, kuna dua atafauli, kuna dua ya kimatendo. Hii ikifanywa inajibu haraka sana, na utaona kufunga madeni yako, utaona dhiki zako Mungu ataziondosha. Kwa hiyo kuletewa sisi mwezi wa Rajab ni bahati kwetu, lakini asiokuwa na bahati habahatiki. Wale Wakristo wanaosoma Uislamu wanaona ghera wenzetu tukipata miusi kama hii, lakini sisi Waislamu wenyewe ndio tumelala, hata hujui Rajabu kuna nini. Na pengine nasema kuhusiana na Rajab, ndio kwanza umelala, pakikimiwa ndio unaanza kuamka. Shetani asikudanganye, Mungu kakuletea rehema zake ni nyingi. Yani kipindi hichi dhati ya Mwenyezi Mungu ina huruma na sisi kuliko mzazi wako mara kadhaa. Yani Mungu anakusubiri uombe tu, unafanya nini? Njooni baada ya sala tupeane siri kidogo ya maombi, alafu tuambiane, hata kama imefika Ramadhani uone kama Mungu hajabadilisha hali. Ukiwa huelewi utaenda hivyo hivyo mpaka inaingia Ramadhani, unakosa kufunga kwa sababu huna daftari, huna cha kukifuturu, huna daku, zinakuja sikukuu unashindwa mpaka na watoto. Watoto ni rehma, watoto afadhali wavae wao usivae wewe. Itakuuma kwamba vitoto vyako vile havifurahii. Mpango wa Mungu Mtume kaweka, ikija Idi ni kufurahia familia zote, kwa sababu cha kufurahia tunacho, mifuko imejaa, kwa sababu tuliandaliwa Ramadhani, tuliandaliwa Rajab, tukaandaliwa na Shaabani yenyewe. Hii yote ni miezi mizito mizito. Kwa hiyo bajeti ya Ramadhani itakuja baadaye. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe na kila la shari. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imam al-masharik wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladihi sayyidain Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nas al-mutahharain min ad-danasi wal-arjas Abi Ammara al-Hamzata wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara, Talhat al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wansur juyush al-muslimin wa nakkis a'daka a'da ad-din, واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله عز وجل وأكبر. أقم الصلاة.